Nimeweza kusogezea kauli ambayo mwanamke anapoizungumza basi fahamu kwamba huwa kuna sababu ambazo ni tano huwa zinapelekea mpaka mwanamke kuzungumza chomoa naumia mpenzi usiendelee jamani. Hii kauli kwa kawaida wanawake wengi wanaizungumza wakiwa na sababu fulani. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kuweza kutambua kwamba endapo kama unafanya tendo la ndoa alafu mwanamke akatoa kauli kama hii, fahamu kabisa kwamba kuna sababu tano ambazo zinapelekea au zimepelekea mpaka mwanamke ameweza kuzungumza hiyo kauli. Sababu ya kwanza, kuchubuka katika mashavu ya kitumbua, yaani kuchubuka katika kuma. Ni vizuri zaidi kutambua kwamba mwanamke anapopata mchubuko wakati anapokuwa anafanya faragha huwa anapata maumivu. Kwa hiyo hali hiyo itapelekea kuweza kuzungumza hii kauli. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kuweza kujua kwamba endapo mwanamke akizungumza kwamba chomoa, basi fahamu kwamba huyo mwanamke anapata maumivu wakati anapokuwa anashiriki tendo la ndoa. Kwa hiyo au fahamu kabisa kwamba amechubuka katika mashavu ya kitumbua, kwa hiyo hali hii itapelekea kupata maumivu. Kwa hiyo ni vyema zaidi kuweza kutambua kwamba hii ni sababu mojawapo kubwa ambayo inapelekea sana wanawake wengi waweze kuzungumza hii kauli. Na pia namba mbili, kukauka kabisa kwa ute. Mwanamke unapokuwa unafanya tendo la ndoa alafu akakauka ute, huwa inapelekea kuweza kuzungumza chomoa naumia, kwa sababu anakuwa anapata maumivu. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kuweza kujua kwamba endapo mwanamke akikauka, au hii sababu mojawapo kubwa ambayo inapelekea mwanamke kuweza kuzungumza hiyo kauli. Na pia namba tatu, kufanya staili asiyoweza mikiki yake. Kuna staili ambazo mwanamke akizifanya huwa ni ngumu sana kuziweza kwa sababu kwa jinsi alivyo. Mfano mwanamke mwembamba unapompa staili ambayo hawezi kuhimili, lazima aweze kupata maumivu. Kwa hiyo hali hiyo ataweza kuzungumza kwamba chomoa naumia, usiendelee, kwa sababu ya kupata maumivu wakati anapokuwa anashiriki tendo la ndoa. Na pia jambo lingine, kuchoka. Mwanamke anapochoka hawezi kuendelea, kwa hiyo hali hiyo itapelekea asiwe na hamu ya kuendelea. Kwa hiyo ataweza kuzungumza kwamba anaumia ili hali amechoka. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kuweza kujua hii sababu. Na pia sababu nyingine, kuwaka moto katika kitumbua. Mwanamke anapofanya faragha alafu akaumia kwa jinsi unapopampa haraka haraka, itapelekea aweze kuzungumza hii kauli. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kuweza kujua. Kwa ushauri zaidi na video za kutuma, nitumie ujumbe wa WhatsApp kwa namba 0658595219. Lakini kama upo nje Tanzania utaanza na jumlisha 255 658 59 52 19 na utaweza kupata mafunzo yote kupitia njia ya WhatsApp. Nitaweza pia kukutumia video za kutombana ili mradi uweze kujifunza namna ya kuweza kumfikisha mwanamke kileleni ama namna ya kuweza kumfurahisha mumeo wakati mnapokuwa faragha. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kuweza kufahamu kwamba kuna mbinu au kuna umuhimu sana kufanya wa kujifunza ili uwe fundi zaidi katika kufanya tendo la ndoa. Asante.